Kifunguka, baraka zako zikiachiliwa hazitawahi fungwa tena. Brother, unaamini?
Naamini.
Simama hapa nitakusaidia. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, hata mimi nisaidie. Mami pale wewe tu mami, umevalia blue. Nataka nisaidie watu hapa. Ngoja tu ni wewe mami. Wewe unaitwa nani? Eh?
Ann.
Ann, naambiwa na Mungu nikuombee. Maanake nyota yako imehijackiwa ya ndoa, nyota yako ya ndoa. Nyota yako ya ndoa imehijackiwa. Kuna spirit imekufuata ya kuzaa na kulea peke yako. Mama, mzee wako ako wapi? Mzee wako ako kwa nyumba. Issue kidogo mnapitana. Na sana sana mkiongea kuhusu maendeleo nyumba yako ina amani. Ni kweli ama ni uongo? Eh?
Kweli.
Nitakuombea na Mungu atakusaidia. Nyota yako ya ndoa imehijackiwa. Na Bwana Mungu nikusaidie kabla ndoa yako haijaisha. Unaamini Mungu atakusaidia?
Amen. Na.
Simama hapa nikusaidie. Simama tu pande hii. Inua mkono wako juu vizuri. My God and my Father, asante. Wewe mama unajificha pale nyuma. Mama njo, mama kuja tu wewe umenyorosha nywele vizuri. Kuja nisalimie. Kuja tu wewe unisalimie. Wewe pia ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Ni vile hujajua kana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Naambiwa na Mungu ya kwamba wewe ni mtumishi wake. Unaotaga ndoto na ukiota ndoto ikosangi kutimia. Ni kweli ama ni uongo? Eh?
Kweli.
Simama hapa nikusaidie. Nitakuombea saa hii na kipawa chako kifunguke na kitafungwa. Sema Bwana Yesu, saidia maisha yangu. Sema Bwana Yesu, saidia maisha yangu. Maandiko kitabu cha Isaya sura ya kwanza mlango wa 18. Maandiko yanasema ya kwamba njooni tusemezane kwa pamoja, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitaoshwa ziwe nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hata kama dhambi zenyu ni nyingi, hata kama dhambi zenyu ni nyeusi, Mungu anajua kuna malaya hapa. Mungu anajua kuna mwizi hapa. Mungu anajua ya kwamba kuna kahaba mkuu hapa. Mungu anajua watu, kuna mlevi hapa. Mungu anajua kuna mtenda dhambi.